Baridi, nauli sio kazi, nitakufuata mwenyewe. Akaniambiaje, mazingira yaruhusu, labda unitumie. Mimi kwa kuwa nilikuwa nahitaji kwa muda ule, sielewi, sijua. Mimi nikaenda zangu pale, nikatuma muamala shilingi 12,000. 12,000 afu demu akablock namba.
Uliliwa nauli.
Yaani kiufupi niliwa na nauli na maneno pia.
Bila shaka umeshawahi kusikia misemo ambayo inakuambia fikiri kabla ya kutenda au hasira hasara, au sio bwana? Sasa mimi nataka wewe kwenye comment section uniambie kwamba umeshawahi kunena, kusema au kutenda kitu gani kabla ya kufikiria, ama umeshawahi kufanya kitu gani kuendana na mihemko kabla haujafikiria vizuri, alafu ndo ikakuzulia ile bwana hasira hasara, au ile ikakuletea baadaye kwamba majuto ni mjukuu, kwamba umeshatenda, umeshafanya, umeshasema, yani umejimaliza kabisa, alafu baadaye ukaanza kujutia. Mimi nina yangu, lakini wewe ya kwako tujuze kwenye comment section, bila kuwasahau washikaji zangu kutokea hapa Kigoma mjini, au sio bwana? Mimi naingia mtaani kupiga story na washikaji zangu, wenyewe watatuambia ni vitu gani ambao wamewahi kufanya kwa mihemko alafu baadaye vikawaletea majuto, au sio bwana? Jina langu ni Fanny Franco, endelea kubaki na 7 Media.
Naitwa Kendrick.
Sawa Kendrick, Mr. Kendrick, eh? Kitu gani ambacho wewe umewahi kukifanya alafu baadaye ukakaa ukasema da, ningefikiri kabla ya kutenda nisingefanya vile, au
Pombe. Pombe.
Pombe mfanyaje?
Kwanza nikinywa pombe nakuwa mkorofi, yani nagombana mpaka na watu ambao ni wanangu na washikaji zangu na watu ambao labda tulikuwa pamoja au tumefika sehemu ya kutumia pamoja, lakini nikishatumia tu najikuta naanza mpaka na wao tunaanza kushikana mashati, tunafanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja tu nikajitathmini, nikaona tu hichi kitu na force, hichi kitu sikiwezi, inabidi tu niachane nacho, nikiwe kushoto naangalia vitu vingine hivyo. Kwa hiyo natoka hapo sijawahi kujaribu tena, nadhani kama nitajaribugi tena, sidhani. Yeah.
Kwa hiyo wewe majuto yako yote ni kwenye pombe na kujaribu pombe.
Yeah. Basi.
Kwa vijana wanaendelea kujimimina huko nje.
Kama unaona unaziweza nataka uendelee, lakini kama unaona kabisa una force, unaona kabisa unagombana na watu, uheshimu wakubwa, nyumbani kwenu inakuwa ni vurugu, kelele, ni bora uziache, kwa sababu mwisho wa siku ndio utaenda jela, mwisho wa siku ndio itaonekana umeshindikana, itaonekana kabisa yule mtoto hivi vitu vimemkataa, lakini ana force. Kwa mtu ambaye anaona kabisa akitumia anakuwa fresh na harakati zake na mambo yake anafanya kama kawaida, atumie. Lakini kama unaona kabisa ukishatumia unapoteza baadhi ya vitu, yani unakuwa ueleweki, ni kitu ambacho unatakiwa ukae nacho mbali, yani uachane nacho kabisa.
Sawa Mr. Kendrick, mimi nimekupata vyema sana familia.
Okay, karibu sana, muendelee kuja.
Mambo vipi ndugu yangu?
Niko vizuri. Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Abdalla Taifa.
Sawa Abdalla, ni kitu gani ambacho wewe umeshawahi kukifanya kwa mihemko alafu baadaye ukakaa chini ukaona da, yani hasira hasara, au kasadifu ule msemo wa wahenga kwamba da, majuto ni mjukuu, yani ningejua nisingefanya vile.
Nimeshawahi kufanya kitu afu baadaye nikaja kujutia kwa nini nilikifanya. Kwa sababu kuna siku nimetoka zangu mageto sielewi. Katika kupita pita hivi nikasalandisha kidemu. Sasa hicho kidemu
Kusalandisha ni nini? Kidem ni nini babu? Umemsimamisha mtoto wa kike, umemuimbisha. Hebu mimi ukiniambia kusalandisha sielewi.
yani kusalandisha kama vile nimekipangilia ile 1 2 3, nimemwambia basi sikia mtoto mzuri mimi nakuelewa.
Umempangilia mchumba.
Akasema basi poa, ila kwa sasa hivi nipo busy kidogo, nikamwambia baridi. Kwa hiyo tuwafanyeje? Akasema labda nikuachie contact number yangu. Kwa hiyo wakati nilikuwa na uhitaji naye sana, nikawa nimemwachia contact number. Alipofika akanitest bahati nzuri, akaniambia sasa sikia, mimi nipo mbali, nauli inapatikanaje? Kwanza hapo hapo alivyoniambia nauli, nikamwambia baridi, nauli sio kazi, nitakufuata mwenyewe. Akaniambiaje, mazingira yaruhusu, labda unitumie. Mimi kwa kuwa nilikuwa nahitaji kwa muda ule, sielewi, sijua. Mimi nikaenda zangu pale, nikatuma muamala shilingi 12,000. 12,000 afu demu akablock namba.
Uliliwa nauli.
Yaani kiufupi niliwa na nauli na maneno pia.
Kwa sasa hapo ikakusadifu nini kwamba fikiri kabla ya kutenda, majuto ni mjukuu?
Majuto ni mjukuu, kwa sababu kama nisingetuma nisingejutia. Lakini pia changamoto usiojua kwenye miemko, unaweza ukajikuta hata unapitia hata kuku.
Kwa ulikuwa na miemko ukamtumia mtoto mzuri 12,000 ukajua anakuja.
Yaani sio miemko tu. Yaani nilikuwa nipo ovyo, yaani nikisema ovyo yani nipo, yani imebana.
Mimi nishakuelewa. Kwa hiyo umemtumia 12,000 alafu hajaibuka.
Hajaibuka na wala mpaka sasa hivi tunavyoongea sijawahi kukutana naye.
Aka block na namba.
Yaani ndio hivyo.
Kwa hiyo yani majuto unajutia mpaka leo.
Yaani mpaka leo yani.
Ila sasa hivi umeoa au?
Kuoa bado.
Ila mchumba wa kueleweka unaye?
Sio mchumba, sema madem kibao.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Sawa mwanangu sana, mimi nashukuru.
Habla noma.
Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kama kaa.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Sharifu Rajab Juma Lugelo.
Sawa, Sharif bwana, mimi nina swali langu hapa. Kitu gani ambacho umewahi kufanya kwa mihemko afu baadaye ukasema da, ningejua yani majuto ni mjukuu au hasira hasara, nisingefanya vile kutokana na hasira. Kitu gani ambacho kwa haraka haraka unakumbuka?
Da, kitu kwa haraka haraka. Mimi nakumbuka shaka kupigana na shule ya msingi. Nipigana na sister ambaye sasa hivi ni mshikaji wangu sana. Ni kitu ambacho najutia, najutia, najutia kwa sababu issue ambayo ilifanya tupigane, issue ndogo sana. Umeona? Kugombania peni tu na dada yangu mmoja sasa hivi ashaolewa. Yaani kitu anajutia sana.
Uligombania peni?
Peni mimi na peni unajua wewe peni ndio tulichogombania. Peni iliniuma sana. Yaani kitu unaona hapo nilijikuta nasema hasira ni hasara, kwa sababu bila hasira kisingetokea kabisa ile kitu. Umeona bwana?
Ndio. Ni mwaka gani mpaka leo unasema majuto ni mjukuu?
Ilikuwa 2012. 2012.
Tokea 2012 mpaka leo majuto ni mjukuu kwa sababu uligombana na mtu kwa sababu ya peni.
Kwa sababu ya peni yani rafiki yangu. Nafaa ni mtu ambaye sasa hivi ni mshikaji wangu. Hata ningekumbushia mimi majuto yangu ni mjukuu kwa sababu kugombana. Hii alama nilionayo hapa. Hii niligombana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Rama. Sasa hivi yuko Dar es Salaam. Hii ni hichi ni kiwembe hichi.
Ni kisa nini mpaka ukatoka alama hivi?
Hichi ni kiwembe.
Kisa nini?
Peni tena. Darasa.
Wewe mbona ugomvi wako ni peni tu ndugu yangu? Ulikuwa unapenda sana kusoma.
Peni. Nilikuwa napenda sana lakini mazingira hayakuruhusu, basi tuko zetu mtaani napambana, si unajua tena. Peni tena. Hii alama hii nyembe, yani nilimkata ili yaishe sasa. Ikabidi na yeye anikate hapa bana, wewe umenichana inabidi na mimi nikukate hapa ili mambo yaende sawa. Ugomvi mimi na wewe uishi. Peni tena hiyo hiyo mama.
Kwa mpaka leo inakufanya useme kweli hasira sana.
Hasira hasara, yani ukielekeza hasira ndio unafanya kitu bila kutarajia. Alafu na baada ya hasira kupoa sasa. Unasema hivi nilikuwa ni mimi kweli. Unajikuta mkosana na mtu ambaye hukutegemea, mtu unaheshimiana naye lakini kwa sababu ya hasira tu. Vijana inabidi tujicontrol.
Sawa sawa. Kwa wahenga walikuwa sahihi.
Wahenga walikuwa sahihi, hasira ni hasara. Wahenga hapo hawajayumba. Wahenga hawajayumba hapo.
Kumwacha demu wangu.
Ilikuwaje?
Eh? Ah, yani yeye ndo aliniacha kwa sababu mimi nilikuwa sina sasamba.
Kwa unajutia mpaka leo.
Mpaka leo of course mpaka leo. Hususa kipindi hicho nilikuwa sina hela. Ndo chanzo cha mimi na yeye kuachana naye. Sasamba ndo kila kitu.
Ilikuwaje hiyo? Yaani kwamba umeishiwa kabisa, uelewi au unashindwa akikuomba vitu unashindwa kumzingatia?
Kuna baadhi ya vitu alikuwa anavihitaji, sasa na mimi naye nilikuwa sina chochote, sasa hamna namna. Kweli hamna namna. Kwa sababu mwanamke kuna baadhi ya vitu ambavyo anavihitaji kuvipata, sasa kama mtu ukiwa hauna na unashindwa kumzingatia lazima akuache.
Kwa hiyo mpaka leo ukikaa unasema majuto ni mjukuu kwamba unajutia wewe kutokuwa na hela.
Yani lazima nijutie, ila sasa hivi natafuta pesa kwa bidii sana. Maana pesa ndo kila kitu katika maisha.
Unatafuta pesa umrudie, unatafuta pesa ili uliye naye asikuache.
Mimi natafuta pesa kwa niaba ya mwanamke mwingine ambaye nitakayekuwa naye sote na yeye, kwa sababu tayari nishasahau.
Basi fresh familia.
Haina noma.
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Samuel bwana, ni kitu gani ambacho wewe umeshawahi kukifanya alafu baadaye ukaona da, majuto ni mjukuu au ningefikiri kabla ya kutenda nisingefanya yote yale?
Cha kwanza ni katika maisha. Nisha kufanya kitu afu baadaye nikaja nikajutia.
Kitu gani?
Nilikuwa katika mchakato wa kupambana kwenye future za mambo ya kilimo kilimo. Nikaja nikawekeza hela nyingi sana. Katika kuwekeza bwana, nikategemea nitakuja kupata kitu. Ila the same nilikaa katika kupambana nikapata hasara. Kwa hiyo the same niliwekeza hela nyingi sana, nikaja kujikuta naumia sana katika maisha yangu. Kwa hiyo hicho kitu ambacho hakijawahi kunitoka hata siku zote. Kwa sababu nilitegemea kilimo kije kuniokoa, bahati mbaya kikaja kuniangusha. Kwa hiyo najitahidi tena nijaribu tena kupambana kwa upya. Kiniangusha sidhani.
Kwa hiyo mpaka leo kikao unasema ungejua usingewekeza hela nyingi. Unajutia kipi?
Kwa sababu ni hela niliyowekeza nitegemea nje nipate kitu. Lakini sikuweza kupata kitu. Kwa hiyo inanichukua sana. Kwa hiyo najutia sana kwa pale.
Kwa hiyo ukiwekeza tena utawekeza kidogo kidogo, utaingia unapima maji.
Kwa sasa hivi nataka kwa katika kuwekeza, natakiwa uwekeza kwa kidogo kidogo. Kwa sababu ukiwekeza sana inajikuta umechukua nguvu kubwa sana, alafu mwisho wa siku unakuja unaanguka. Alafu unajikuta akiba yote umemaliza. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umeumia.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mungu ni mwema.